Nakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu siku.
Moyo umejaa mapenzi kwa vile ulivyonipenda mimi, uhai tobe sasa sana kupenda kuzidi pia. Beti wanapenda ni wako
Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitaomba mhusika mwenyewe ataisoma zaburi aliyoichagua, na baada ya hapo na mimi pia nitasoma zaburi niliyomchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliniambia kwamba alikuwa anatamani kwanza kuna risala, kuna zawadi, lakini nikamwambia, akasema tutamani tuanze kwanza vile afu mwisho shukrani. Mimi nikamwambia kiroho ni shukrani kwanza, kwa sababu shukrani ndio iliwezesha na hivyo vya risala na hivyo vya zawadi na vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atatoa kwanza shukrani kumwambia Mungu asante, alafu baada ya hapo mtajua vizuri atakaposoma hiyo risala. Kwa hiyo naomba nikupe microphone hii ili uweze kusema zaburi ambayo unatamani, na baada ya hapo na mimi nitasoma zaburi.
Yesu asifiwe. Tutasoma Zaburi mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu.
Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu, umenihusisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu ya utukufu wake. Amen.
Nilishangaa sana zaburi hizi zimefanana, wala hatukuambiana. Ni kutoka Zaburi ile 124 yote kwa pamoja. Anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangetumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Washiriki, naomba tusimame na naomba tupige magoti. Wote mpige magoti mlioko mbele. Wazee wa kanisa, naomba tuje tuweke hii mito. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa, familia hii ya Joglo, ambao Mungu mtakatifu wamekuwa ni watu wa shukrani sana, lakini zaidi sana mtoto wako Shadrack ambaye yeye ndiye mkurugenzi na mbeba maono wa kampuni hii ya Joglo, ambao Mungu mtakatifu umewapa vipawa vingi kama jinsi ambavyo vitakavyosoma katika risala. Mungu ni kijana mdogo wa umri, lakini umempa maono makubwa kuweza kuwa na kampuni hii kubwa, na Mungu mtakatifu kupitia kampuni hii imeweza kuajiri vijana wetu ambao Mungu mtakatifu ndio wito wa kanisa na ndio wito wa madhabahu yako. Mungu, siku hii ya leo tunapoendelea na siku hii tunayoitwa kuwa mashahidi kwa ajili ya Kristo, tunakumbushwa ya kwamba tunapaswa tuwe mashahidi wa Kristo hata kwa kazi za mikono tunazofanya. Mungu mtakatifu, mtoto wako huyu angeweza kwenda kutoa sadaka yake kwingine kama jinsi wanavyofanya wengine, lakini akaona ya kwamba katika madhabahu yako hii na katika usharika wako huu wa Kigogo, mtoto wako aje apige magoti na kutoa sadaka yake. Mungu Baba, ninaiweka kampuni ya Joglo mkononi mwako. Ninaomba ukawainue viwango kwa viwango. Ninajua Mungu, miaka 3 iliyopita ni tofauti na jinsi walivyo sasa, na miaka ijayo itakuwa tofauti na jinsi walivyo sasa, kwa sababu Bwana utawapigania nao watanyamaza kimya. Tunakwenda kinyume kabisa na roho zozote za kufilisika. Tunakwenda kinyume na roho zozote ambazo ni kwa ajili ya kuifanya kampuni ife, hazina mamlaka. Bwana, watenda kazi hawa ninawaweka mkononi mwako Mungu. Ninaomba wakafanye kazi kwa uaminifu, ninaomba wakafanye kazi kwa kujitoa. Ninaomba Mungu ukawape maono ya muda mfupi na maono ya muda mrefu, na Joglo hii Bwana ikapate kuwa ni Joglo kubwa zaidi hata ya jinsi ilivyo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili yao. Asante hata kwa ajili ya waliowasindikiza Mungu mtakatifu, wako vijana, viongozi wa umoja wa vijana kutoka mahali kwingineko. Baba, ninakuomba ukapate kuwabariki, na ikiwa kuna vijana ambao wako mahali hapa ambao Mungu ametamani kuwa na maono kama ya mtoto wako huyu, nenda kayabariki, nenda kayatamie, na wao siku moja wapige magoti kama jinsi hao walivyopiga magoti leo kwa ajili ya kukutukuza na kukushukuru na kulihimidi jina lako. Mungu, kunjua viganja vya mikono yako na ukapate kupokea sadaka yao, na kampuni hii ikabarikiwe sasa na hata milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pokeeni baraka kwa Bwana.
Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Baraka huu uwe pamoja na ninyi nyote mliopiga magoti. Baraka huu usiondoke kamwe katika kampuni ya Joglo, na Mungu awape kufika mbali zaidi. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wengine wote Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kushukuru sana Shadrack pamoja na wenzako, najua kuna wanafamilia, baadaye utatambulisha na kutoka kule Joglo wote kwa pamoja, na Mungu awabariki kwa sadaka. Sio wote ambao wanawaza kufikiri kumtolea Mungu sadaka. Unapokuwa unamtolea Mungu sadaka, maana yake unamwambia Mungu nibariki zaidi ili nije nikutolee zaidi. Anasema ukiwa mwaminifu kwa lililo dogo, basi atakupa pia kuwa mwaminifu kwa lililo kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa ibada. Pekee napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tarehe kama ya leo ndiyo tarehe ambayo Mungu aliweka agano katika kampuni ya Joglo General Supply ambayo ilianzishwa mwaka 2018 tarehe kama ya leo. Kipekee nipende kuwashukuru wazazi, ndugu, jamaa na marafiki walioambatana nami katika shukrani ya leo ya kutimiza miaka 5 ya kampuni. Mkuu wa jimbo la Kati Mchungaji Frank Mambo, wachungaji wote mlioko mahali hapa, Mwinjilisti Lilian na wainjilisti wote mlioko mahali hapa, katibu wa baraza la wazee usharika wa Kigogo, wazee wa kanisa, mwenyekiti umoja wa vijana KKKT Taifa, mwenyekiti umoja wa vijana Dayosisi ya Mashariki na Pwani, vikundi vyote vya uimbaji, familia na wageni wote waalikwa na washirika wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni hotuba fupi na historia ya kampuni ndani ya miaka 5. Historia ni ndefu kutokana na changamoto na mafanikio yake, lakini ifuatayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tulivipitia kama vijana, lakini pia mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa na kwa sababu gani tuko mahali hapa kumshukuru Mungu. Maono yetu sisi kama kampuni ni kuwa chaguo linalopendwa kwa watu binafsi na wateja wa makampuni duniani kote. To be preferred choice for individuals and corporate customers globally. Our mission, utume wetu, kutoa suluhu zilizoboreshwa kwa wakati, kwa mahitaji ya kipekee, kwa kutoa bei nafuu na za ushindani kwa wateja wetu, huku tukiwajali wateja wetu na kuiboresha jamii.
We offer timely, customized solutions for unique needs by providing flexible and competitive prices to our clients while caring for our people and improving the society. Thamani yetu, our value, uaminifu, kutegemewa, ufanisi na ubora. Kampuni ya Joglo ilianzishwa tarehe 26 mwaka 2018 kwa dhamira ya kutoa huduma mbalimbali kama General Supply Company, ambayo kwa kipindi hicho kampuni ilikuwa bubu isiyotambulika na taasisi zozote za kiserikali. Siku ya kuanzisha kampuni hii, mkurugenzi wa kampuni ya Joglo aliwahusisha rafiki zake mbalimbali kuhusu kampuni hii na malengo yake juu ya kampuni na kuwataka baadhi ya marafiki zake wamuunge mkono, hasa wale wenye ujuzi wa vitu tofauti tofauti, ikiwa ni maono yake ilikuwa ni kama kazi zikipatikana za ujuzi fulani, basi marafiki zake hao waungane naye kufanya na baadaye kugawana kile kinachopatikana. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo, lakini wazo hilo halikuwezekana kutokana na mawazo ya rafiki zake kuwa tofauti tofauti. Hivyo mkurugenzi aliendelea kutangaza kufunguliwa kwa kampuni hiyo ya Joglo wakati hakukuwa na vifaa au vitendea kazi vya aina yoyote kwa kipindi hicho cha mwaka 2018 2019. Mwaka 2019 mwishoni, kampuni ya Joglo ilifanikiwa kusajiliwa na mamlaka zinazohusika na biashara za Tanzania, BRELA, TRA na mamlaka zingine, na kupata vyeti vya hatimiliki ya kampuni. Tangu mwaka 2018 na 2019 kampuni haikuwa na ofisi wala vitendea kazi vyovyote, bali ilikuwa ikitambulika kama kampuni hai, ila ilikuwa ikifanya kazi zake kwenye ofisi za watu wengine pale ambapo kazi za wateja zilikuwa zikitokea. Mwaka 2020 mkurugenzi wa kampuni ya Joglo aliendelea kutafuta masoko mbalimbali kwa uhakika zaidi baada ya kuwa na kampuni iliyosajiliwa, na mwaka 2020 kampuni ilianza kupata mafanikio ya kuwa na wateja makampuni mbalimbali, na huduma zote zilizofanyika mwaka 2020 zilizalisha faida iliyowezesha kampuni kuwa na ofisi binafsi. Na uzinduzi wa ofisi hiyo binafsi wa kampuni ya Joglo General Supply ilizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 12 siku kama ya leo mwaka 2020 na Mchungaji Frank Kimambo, mkuu wa Jimbo la Kati. Na mwaka 2021 ukawa ni mwaka wa kwanza kampuni ya Joglo kuwa na ofisi zake binafsi na miaka yote kuanzia 2018 hadi ilipofika 2020 nilikuwa nikifanya kazi mwenyewe kama mhasibu, mtafuta masoko, mkurugenzi. Lakini kuanzia mwaka 2021 baada ya kampuni kupata ofisi zake binafsi, tulianza kuwa wanne na baadhi ya mashine za kufanya kazi za ubunifu na uchapishaji. Mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio licha ya kuwa na changamoto nyingi kutokana na kutokuwa na ubobevu wa uongozi na upatikanaji wa kazi. Mwaka 2021 mwishoni, kampuni ilifanikiwa kupata ofisi ya pili iliyokuwa na kitengo cha mashine kubwa ya uchapishaji, yani large format printing machine, na haya yakawa mafanikio makubwa zaidi kwa mwaka 2021. Mwaka 2022 kampuni iliendelea na utendaji kazi kwa umahiri na hali ya juu, na mwaka 2022 kampuni ilifanikiwa kufanya kazi na makampuni mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, tukitambulika kama wabobevu wa masuala ya ubunifu na uchapishaji. Mwaka huu 2022 kampuni ilifanikiwa kuwa na biashara nyingine inayotambulika kama Joglo Studio, ambayo tangu kuanzishwa kwake chini ya kampuni imefanya vizuri hadi hivi sasa. Vifaa vyote vinavyoonekana na baadhi ya matukio ambayo yanachukuliwa, vyote hivyo ni Joglo Studio. Mwaka 2023 kampuni imeendelea kupata umaarufu mkubwa na wateja wengi kutoka pande zote za Tanzania na nje ya nchi, huku mwaka huu wa mwaka 2023 kampuni imefanikiwa kumiliki mashine nyingi zaidi na kubwa. Pamoja na hayo, mafanikio makubwa zaidi kwa mwaka 2023 Ni kampuni kuwa na ofisi kubwa zaidi na ya kisasa ambayo itazinduliwa rasmi leo na kuwekwa wakfu na mkuu wa jimbo hapo baadaye mchana. Na uzinduzi huo ambao utakuwa na muda mfupi utafanyika pale Kariakoo, mtaa wa Muheza na Masasi, mkabala na jengo la Mashina Plaza, ambapo mara baada ya ibada tunaweza tukaongozana kwa ajili ya kufanya uzinduzi huo. Mafanikio mengine ya kampuni na viongozi wake: tangu kuanzishwa kwa kampuni ya Joglo General Supply imefanikiwa kutoa huduma kwa makampuni zaidi ya 620 na watu binafsi zaidi ya 1200, na kwa mfano wa makampuni hayo makubwa ni kama makao makuu ya kanisa la KKKT, Suma JKT, Maendeleo Bank, Upendo Media, Huawei, Oryx, LSG, Sky Chef, Staha, Inside Security, TANROADS na mengine mengi. Tangu kampuni kufanikiwa kumiliki ofisi zake binafsi, imetoa ajira kwa watu 36. Idadi hii ni jumla ya watu waliopita na waliopo hadi hivi sasa, ambao wengi ni vijana, na kampuni hivi sasa ina wafanyakazi 15 na wengine ambao walifanikiwa kupata au wengine waliofanikiwa kupita katika kampuni ya Joglo General Supply. Sisi tunajivunia kwa kuwa wametoka, lakini wengi wana makampuni yao sasa ambayo wamepata ujuzi kutoka Joglo General Supply. Kwa hiyo kuna wengine wana biashara zao, lakini pia wengine wameendelea kujiendeleza kielimu. Kampuni ya Joglo imefanikiwa kuwa chachu ya maendeleo ya kiroho kwa watu wake kupitia ibada za Morning Glory zinazofanyika kila siku kabla ya kuanza kazi, ikiwa ni moja ya sheria zilizopo ndani ya mkataba, na ni uvunjifu wa mkataba kutokufanya sala ya pamoja kabla ya kuanza kazi. Kampuni imeshuhudia maisha ya watu wengi yakibadilika. Kampuni imeshuhudia maisha ya watu wengi yakibadilika kupitia vipindi hivi vya asubuhi. Mwaka 2021 mkurugenzi wa kampuni ya Joglo alichaguliwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwakilisha wajasiriamali vijana wadogo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwenda kuwawakilisha nchini Kenya kwenye kongamano la vijana wadogo wajasiriamali barani Afrika. Mwaka 2022 mkurugenzi wa kampuni ya Joglo alishinda tuzo ya mkurugenzi mdogo bora katika ubunifu na uchapishaji Afrika Mashariki, yani the best young CEO in printing and design in East Africa 2022-2023. Mwaka 2023 mkurugenzi wa Joglo alikuwa miongoni mwa wafanyabiashara wadogo walioalikwa bungeni kwenye kikao cha bunge cha 52 mwaka 2023. Licha ya mafanikio katika safari ya kampuni ya Joglo General Supply, mkurugenzi wa kampuni ya Joglo aliwahi kuanzisha biashara zingine ndogo ndogo ambazo hazikufanikiwa kama kuuza juice, ilitambulika kama Joglo Juice, kama kuwa wakala wa mitandao ya fedha ambayo pia ilitambulika kama Joglo Transaction, kuuza viatu vya culture ambayo pia ilitambulika kama Joglo Sandals. Biashara hizo zote hazikufanikiwa kufanya vizuri sokoni kutokana na changamoto nyingi zilizokuwepo katika ufanyaji wa biashara hizo, lakini kupitia hizo changamoto ambazo tulizipata kipindi hicho ndizo ambazo zimetufanya tusimame hadi hivi sasa. Shukrani zangu kwanza kabisa, na tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa neema hii ya kusimama mbele yenu leo na kutuwezesha leo kusherehekea maadhimisho ya miaka mitano. Miaka mitano tangu kuanzishwa, tangu agano tulipoliweka la tarehe 26 mwezi wa 12, lakini tunasherehekea miaka mitatu ya kuwa na ofisi. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu nawashukuru wazazi wangu, naamini wako hapa, nafikiri wanaweza wakasimama. Baba amekuja kutoka Arusha, na walezi wangu Mr. and Mrs. Nanga, kwa asilimia zaidi ya 100 ndio wamenifanya pia nikasimama hapa. Ninajivunia kuwa na wazazi supportive, wazazi ambao wananiombea kila siku, na ndio maana wako mahali hapa wote kwa pamoja kuungana nami.
Tunalishukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwa sehemu ya kuinua vipawa vya vijana katika uchumi, kwani mimi ni mmoja wa vijana niliyonufaika na mambo mengi chini ya kanisa la KKKT, na takwimu yetu inasema wateja wengi tulionao tumewapata kupitia usharika wa KKKT na viongozi mbalimbali wa kanisa. Na baraka hizo tu, wakati Askofu Alex Malasusa anachaguliwa kuwa mkuu wa kanisa, moja ya kati ya kazi kubwa ambayo tuliaminika na kanisa kufanya ni kubrand ukumbi wote wa Makumira kipindi cha uchaguzi, pamoja na kuandaa nakala zote kipindi cha uchaguzi wa viongozi wa kanisa. Tunawashukuru wateja wetu wote waliotuunga mkono tangu kuanzishwa kwa kampuni yetu, lakini pia tunawashukuru wateja wetu wote walioendelea kuchagua kufanya kazi nasi hata pale ambapo tumeonyesha mapungufu, waliendelea kutuvumilia na kutupa kazi bila kujali mapungufu, na wateja wetu wamekuwa wakiturekebisha wakiwa wanatambua kwamba sisi ni vijana ambao bado tunajitafuta na wameendelea kufanya kazi pamoja nasi. Wakati huo ninaomba timu ya Joglo General Supply ianze kusogea mbele. Popote penye mafanikio hapakosi kuwa na watu sahihi waliosababisha mafanikio hayo kutokea. Hivyo nikiwa kama kiongozi wa kampuni hii, nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu kwa utendaji kazi na wa kibunifu na wenye ufanisi wa hali ya juu. Mimi natambua sifa zote ambazo nimekuwa nikizipata au kampuni imekuwa ikizipata. Timu inayokuja mbele ndiyo inayofanikisha kila kitu. Dira yetu kwa miaka mingine yote ambayo inakuja, ambayo tunaendelea kumwomba Mungu atupe neema, uzima na kibali cha kuendelea kufanya kazi, dira yetu ni kuendeleza maono yetu ya kuwa kampuni pendwa na chaguo la wengi hapa nchini na nchi za nje, nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwani mpaka sasa takwimu inasema tumekwisha kuanza kutoa huduma Kenya, Uganda, Burundi, Malawi na nchi zingine ambazo tunategemea kuendelea kufanya nazo kazi. Asanteni kwa kunisikiliza kwa hotuba fupi hii. Iliyoko hapa mbele ni timu ya Joglo, Joglo Prints na Joglo Studio, na wakati namshirikisha baba mkuu wa jimbo kuhusu kutoa shukrani, huwa kila tarehe 26 huwa tunatoa shukrani. Baadaye tunakuwa tuna event maalum kwa ajili ya kukaribisha wateja wetu wote ambao wanatusapoti mwaka mzima kwa ajili ya kufahamiana, lakini pia kuwapa progress pale wanapotusupport sisi pia tumefika wapi, ili pia mwakani waendelee kutusupport zaidi. Lakini mwaka huu tumeamua kuja madhabahuni hapa kutoa shukrani na event yetu itaishia hapa. Kwa hivyo huwa ni utaratibu wa kila mwaka kuwapata watendaji bora wa mwaka, na kila mwaka 2021 alikuwa ni dada yangu Margaret, Head of Finance, yuko wapi? Lakini mwaka 2022 alikuwa ameshinda ni kaka yangu Lazaro Sharon. Lakini mwaka huu kutokana na mapendekezo ya walio wengi na timu ni kubwa, wakasema sasa tukipata mshindi mmoja watu watafungana, watu wanakesha, watu wanafanya kazi sana. Kwa hiyo mwaka huu tunatafuta washindi watatu na tayari tumekwisha kuwapata.
Watu wangu wawili ambao kweli wamepambana kuitafuta nafasi ya kwanza, na ya kwanza huwa nawaambiaga ni lazima iwe kubwa kuliko zote. Hawa watu wamekesha sana. Kukesha sio tatizo. Tatizo ni kufanya kazi nzuri pale ambapo tunakesha, lakini pia pale ambapo tunapata recommendation kutoka kwa wateja kwamba mtu fulani anafanya kazi nzuri sana, hiyo pia tunaichukua kama advantage ya mtu kushinda. Kwa hiyo naamini hawa wawili wapo kwenye challenge ya kuingia mshindi wa kwanza. Kwa hiyo huu sio mwisho wao. Nina encourage waendelee kupambana, kwa maana anaweza akawa mshindi wa pili, akawa wa kwanza, wa pili akawa wa tatu, akawa wa pili, au ambaye hayupo kati ya hawa watatu akawa wa kwanza. Lakini kutoa hawa washindi watatu haimaanishi watu wengine hatufanyi kazi vizuri. Tunafanya kazi sana na huenda ikawa tunakesha wote, evaluation tu. Hata mechi ya Simba na Yanga tunatafutaga Simba ni nani na Yanga ni nani, si ndio? Kwa hiyo mshindi wetu wa pili ni Innocent Kale. Mshindi wa tatu ni Joel Ambokile. Asante. Kwa sababu tuko kwenye madhabahu ya Bwana, msisahau fungu la 10. Hizo bahasha ziko nyuma.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na washukuruni kwa kunisikiliza, lakini pia ninawashukuru sana kwa kutusindikiza. Timu hii ikishirikiana na familia inafahamu kwamba mmefika mapema na muda huu ni saa 6. Kwa hiyo kuna kilichoandaliwa hapo nje kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ikikupendeza usiondoke bila kushiriki baraka ambayo tumeipata. Mungu awabariki sana. Asante.
Mungu awabariki sana. Basi naomba tuketi. Mimi ninawatakia kila la heri na baraka wa Mungu. Ndugu yangu Shadraki, lakini jina lake wamezoea sana kumwita Joglo. Nasikia kaka Joglo. Mungu na akubariki sana. Asante. Mwasibu njoo. Wewe nilikuwa nataka nikushike mkono kipekee kwa sababu wewe ndio mbeba hazina. Mungu akubariki na Mungu azidi kukupa uaminifu. Tena naomba usimame. Afu naona mmefanana. Namuona yule pale. Yule ni mhasibu wa usharika huu. Kwa hiyo baadaye mnaweza mkaonana mkazungumza mawili matatu. Alafu mnafanana mtafikiri ni mtu na dada yake. Si unaona wanavyofanana? Mungu awabariki. Basi nendeni kwa amani ya Bwana. Amen. Asante sana.
Sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako wewe Baba. Hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba.